Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Simon Sirro amesema jeshi hilo limejipanga kukabiliana na uhalifu ndani ya nchi na kulinda mipaka, na kwamba tayari wamepeleka askari wa kutosha katika mipaka kati ya Tanzania na Msumbiji ili kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. IGP Sirro amesema hayo Aprili 4, 2020 na kusema kwamba tayari askari waliopelekwa kwenye mipaka wana uwezo wa kupambana na uhalifu wa aina yoyote, na kusema kuwa lengo la ziara yake pamoja na wakuu wengine wa vyombo vya ulinzi ni kuona vikosi vilivyopelekwa vimejipanga namna gani ili kukabiliana na lolote linaloweza kujitokeza.
Nyinyi ni mashahidi, mliona iliyotokea kule Msumbiji. Kwa hiyo sisi wakuu wa vyombo tumeleta askari wa kutosha, askari ambao wanaweza kupambana na uhalifu wa aina yoyote kwa lengo la kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Kwa hiyo lengo letu kubwa ni kuona vile vikosi ambavyo tumevileta vimejipanga namna gani, kuona wana mapungufu kiasi gani, lakini pia kuwaomba wananchi wa hii mikoa Mtwara, Ruvuma, Lindi, kuona namna gani wanaweza kuwapa ushirikiano vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Kuhusu hali ya usalama amesema tishio kubwa kwa sasa ni virusi vya korona na kwamba vikosi hivyo vitakuwepo kwa muda wote, na kusema kuwa watakaowachokoza Watanzania watashughulikiwa.
Tanzania wasiwe na taharuki hata kidogo. Vyombo vyao vya ulinzi viko imara kabisa, tuko imara kabisa. Ni watake na niwaombe wafanye kazi zao kwa uhakika. Changamoto tulionayo kubwa sasa hivi sisi ni corona, ndio tishio kwetu kubwa. Corona ndio tishio kubwa, na waombe wa Tanzania kwa kweli, elimu imetolewa na wenzetu upande wa afya, basi swala kubwa ni kufuata ile elimu. Threat kubwa tulionayo sasa sisi wa Tanzania ni corona. Ili tatizo la wenzetu ambalo linatokea sisi ni hatuoni kama ni tatizo, ni wakati wetu kuonyesha uwezo tulionao.
Subscribe Mwananchi Digital.